Mashindano ya Rock City Marathon 2017 yanang'oa nanga Oktoba 29 hapa jijini Mwanza, ikiwa ni zaidi ya mara moja mashindano hayo kufanyika hapa. Naibu Waziri wa Michezo, Sanaa na Utamaduni Julian Shonza anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye mashindano hayo ya kudhihirisha uwezo wa miguu. Akizungumza na MCL Sport, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Zeno Ngoi anasema mashindano hayo yamegawanyika katika vitengo mbalimbali kama anavyoainisha.
Tunaanza mashindano ya watoto, tunaanza mashindano makubwa ya kilomita 42 ambayo ni full marathon na kilomita 21 ambazo ni half marathon, ambayo mashindano haya yataanzia uwanja wa CCM Kirumba, na wale wa kilomita 5 wataanzia barabara Nyerere, eneo ambalo iko polisi Mabatini, na wale wa kilomita 3 ambao ni mbio za wazee wataanzia barabara Nyerere ambalo kuna makaburi ya Wahindi, na mbio za watoto yani kilomita 2.5 wataanzia eneo la Mwaloni kuelekea CCM Kirumba.
Aidha, wakuu wa mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Mara na Simiyu wapo kwenye orodha ya wale watakaoonyesha uwezo wa kuserereka kwenye vilima na mabonde ya Mwanza.
Na wote hawa watashiriki kikamilifu katika mashindano haya. Mheshimiwa Waziri atashiriki katika mashindano ya kilomita 5. Vile vile kama mnavyojua mzee wetu Mzee Mongella naye atashiriki, na vile vile mwanamichezo Kaka Mtaka atashiriki naye vile vile katika mashindano hayo. Tunatarajia viongozi wa serikali wengine watakuwepo, wabunge, waheshimiwa wabunge, wakuu wa wilaya wengine na viongozi wa jiji la Mwanza ambao wanawakilisha taasisi zote za serikali hapa jijini hapa.
Je, wageni wanazifahamu ruti za mashindano haya?
Ruti za mashindano haya zitakuwa kama ifuatavyo. Washiriki wa kilomita 42 na kilomita 21 wataanzia uwanja wa CCM Kirumba, na wale wa kilomita 5 wataanzia barabara Nyerere eneo la polisi Mabatini. Wale wa kilomita 3 ambao ni mbio za wazee wataanzia barabara Nyerere eneo la makaburi ya Wahindi, na mbio za watoto yani kilomita 2.5 wataanzia eneo la Mwaloni kuelekea CCM Kirumba.
Naye Bidan Lugoye, mratibu wa mashindano ya Rock City Marathon 2017, anafafanua mikakati yao na anataja baadhi ya washiriki kutoka nje ya nchi.
Tunasema kwamba tuko tayari na tumeshakamilisha utaratibu wote kwa 100%. Na niweze tu kuambia kwa ufupi kwamba mwaka huu tuna zawadi kubwa sana ambayo zawadi zetu inakaribia kuwa na thamani ya shilingi milioni 40. Kwa mshindi wa kwanza wa kilomita 42 atapata milioni 4. Hii ni kwa jinsia zote mbili, upande wa kike na wa kiume. Na vile vile kwa mshindi wa kilomita 21 atapata milioni 2, na hiyo ni kwa mbio za kilomita kwa jinsia zote mbili, wa kike na wa kiume. Lakini vile vile tuna medali 400 ambazo zitagawiwa kwa wale washiriki na washindi. Lakini vile vile tunapenda kuwaarifu washiriki wote kwamba watapata vyeti vya ushiriki ambavyo kwa kila mshiriki alivyoshiriki atapata cheti chake. Kwa upande wa wageni ambao wameweza kushiriki na sisi katika mbio hizi ambao kama tunavyosema dhumuni kubwa la mbio zetu za Rock City Marathon ni kukuza utalii kwa kupitia michezo. Tuna wachezaji kutoka nchi za nje ikiwemo Marekani, tuna wachezaji kutoka China, tuna wachezaji kutoka Kenya na tuna wachezaji kutoka Uganda ambao wamefika. Hao ni kwa wale ambao tayari na taarifa zao, lakini kwa sababu wengi wamesajili kwa kutumia usajili wa online registration, wale tutapata confirmation jioni hii pale tutakapokuwa tumemaliza usajili.
Lakini Andrew Maiga, mratibu wa shughuli za KK Security, anaelezea nafasi yao.
Kwenye event hii ya Rock City Marathon sisi tutatoa huduma ya ulinzi, na ulinzi tutakaotoa sisi tunatoa ulinzi wa mitambo kwanza ambao ni CCTV cameras na radio communications, lakini tutatoa pia huduma ya ulinzi wa watu.
Hata hivyo, dhumuni kubwa la mbio za Rock City Marathon ni kukuza utalii kupitia michezo. Kutoka jijini Mwanza, Jonathan Musa, MCL Sport.